Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo klabu ya Yanga wameweka wazi kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya timu hiyo, ikiwemo swala la usajili kwa wachezaji ambao watasajiliwa, wachezaji ambao wataongezewa mikataba, lakini pia wale wachezaji ambao wataachana na Yanga, lakini pia wakitoa ripoti kwa wachezaji ambao kwa sasa wanasumbuliwa na majeraha na wale ambao wana majeraha ya muda mrefu. Na nikukumbushe kwamba weekend hii Yanga Sports Club wanakwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania round ya 9 dhidi ya Tanzania Prisons. So nitaomba nikusomee taarifa hii. Nadhani kwa siku ya leo tunafahamu kwamba tarehe 16 ya mwezi wa leo, mwezi wa 12 ni siku ambayo dirisha dogo la usajili limefunguliwa. So na Yanga wameamua wazungumzie swala la usajili na mambo mengine kadha wa kadha yanayohusiana na klabu hiyo. Wameposti taarifa ambayo inasomekana hivi: taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga inapenda kuuarifu umma juu ya masuala kadhaa yanayoendelea katika klabu kama ifuatavyo. Namba 1, majeruhi. Kikosi cha Yanga kinakabiliwa na majeruhi kwa sasa ni wachezaji wanne hadi sasa. Yes, kwamba wachezaji wanne ndio wanakabiliwa na majeruhi ambao ni Kibwana Shomari, Yusuf Athman, Fiston Mayele na Yacouba Songne ambaye ni majeruhi wa muda mrefu. Uongozi unafanya jitihada za kuwapatia matibabu Kibwana na Yusuf nje ya nchi kwa wakati Mayele yeye anaendelea vizuri na matibabu na Yacouba Songne naye akiwa anaendelea vizuri. Namba 2, kurejea kwa kocha Edna Lema Yanga Princess. Uongozi wa Yanga umemrejesha kocha Edna Lema katika nafasi yake ya kuwa kocha mkuu wa timu ya wanawake ya Yanga Princess. Kocha Edna Lema alijiuzuru nafasi yake mwisho wa mwezi Juni mwaka huu, hivyo anarejea kuendelea na majukumu yake kama ilivyokuwa awali. Namba 3, usajili wa katiba mpya ya Yanga mwaka 2021. Uongozi wa klabu ya Yanga unawaarifu wanachama na wapenzi na mashabiki na wadau wote kwamba katiba mpya ya klabu ya Yanga ya mwaka 2021 imesajiliwa rasmi na serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT, ofisi ya msajili wa vyama vya klabu na michezo nchini Tanzania. Kukamilika kwa usajili wa katiba mpya ya klabu kama ilivyopitishwa na mkutano mkuu wa wanachama wa Juni 27, 2021 kuna ruhusu mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga kama ambavyo imeainishwa katika mabadiliko ya katiba mpya ya 2021. Namba 4, dirisha dogo la usajili kwa wachezaji. Kufuatia kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili wa wachezaji Disemba 15 mwaka 2021, klabu ya Yanga itatangaza majina ya wachezaji itakayowasajili katika kipindi hiki na pia wachezaji ambao wataongezewa mikataba yao na wengine ambao watatolewa kwa mkopo na baada ya taratibu zote kukamilika. Hivyo wanachama na wapenzi na mashabiki wote waendelee kusubiri taarifa rasmi kutoka ndani ya club. So Yanga Sports Club wanakuambia kwamba taarifa zote za usajili zitatoka klabuni, ikiwemo wachezaji ambao watasajiliwa, wachezaji watakaotolewa kwa timu nyingine kwa mkopo, lakini pia na wachezaji wengine ambao nadhani wataondolewa ndani ya club. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Yanga. Habari ndivyo ilivyo. Na stori za Chama kujiunga na Yanga, yale yote nadhani ni Yanga Sports Club wao wataweza kuamua, je, ni kweli wanamtaka na je inawezekana. Na wengine ambao tumeshasikia majina yao yakitajwa, wakina Fabrice Ngoma na wengineo, wakina Jean Marc Makusu, wote kama kweli Yanga Sports Club wana nia ya dhati ya kuwasajili na uwezekano upo, basi taarifa hizo zitaweza kutolewa. Lakini ndo hayo ambayo yamejiri ndani ya Yanga na ripoti na mengine kadha wa kadha, kama ambavyo barua inaelezea na imeainisha kila kitu, kuanzia upande wa majeruhi, kuanzia kurejea kwa Edna Lema kocha wa Yanga Princess, usajili wa katiba ya mwaka 2021, dirisha dogo la usajili wa wachezaji, kwa kila kitu kiko sawa. Je, kwa ikiwa alichokisema Yanga Sports Club utakuwa na maoni yapi? Shika kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.